Kizza Besigye ni jina maarufu sana kwa Afrika Mashariki, akiwa na majina mengi kama Daktari, Kifefe, KB, Senyendo au Big Hammer. Hayo ni majina maarufu sana mwanasiasa huyu kutoka nchini Uganda. Huyu ni mzaliwa wa kijiji cha Lukunguli, Uganda. Alizaliwa Aprili 22 mwaka 1956. Hivi sasa ana umri wa miaka 63. Akiwa ni baba wa familia ya watoto wawili ambaye anaitwa Adamu Ampa Besigye na Anselim Kizza Besigye. Akiwa amefunga ndoa na bibi anaitwa Winnie Banyinya, ni mwanasayansi, lakini pia ameshawahi kupitia nyadhifa kubwa kabisa nchini Uganda ya kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi. Kizza Besigye amekuwa maarufu sana Afrika Mashariki baada ya kuwa miongoni mwa wale wagombea wakubwa ambao wamekuwa wakishindana sana kugombea nyadhifa ya urais katika nchi ya Uganda. Yeye amesimama kupitia chama chake cha upinzani ambacho kinaitwa Forum for Democratic Change almaarufu kama FDC. Ni chama cha siasa ambacho Kizza Besigye amekuwa akisimama kama mgombea urais toka mwaka 2001, 2006, 2011 na 2016 bila mafanikio yoyote yale. Mara zote hizo amekuwa akipoteza chini ya mgombea Yoweri Kaguta Museveni. Mara nyingi Kizza Besigye amekuwa akiingia kwenye matatizo na serikali ya Uganda baada ya kuanzisha mikutano lakini pia migomo mbalimbali katika majimbo mbalimbali katika nchi hiyo. Na hiyo imepelekea yeye kuingia matatani na serikali na kuwa kiongozi ambaye hivi sasa anashikilia rekodi ya dunia ya kukamatwa mara nyingi zaidi. Kwa mujibu wa kitabu cha Guinness Book of World Records, kimemtangaza kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye kuwa ndiye mtu ambaye ameweka rekodi ya dunia kukamatwa mara nyingi zaidi na polisi. Huku kukiwa kuna maoni tofauti, wengine wakisema vizuri na wengine wakisema vibaya. Kwa wewe una maoni gani? Tuachie maoni yako kupitia uwanja wa comment kwa kuweza kutuambia chochote kile kuhusiana na rekodi ambayo inashikiliwa na Kizza Besigye kutoka Uganda. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia turn on notification ili uwe wa kwanza kupata kila update ambazo zinapanda hapa. Lakini usisahau kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la SamMisago.